Ukiona una neema, umeolewa na mwanaume ambaye ni responsible husband, anaweza kulipa ada ya mtoto, yani anaweza kukumbuka hata kuna mtoto akalipa ada asubuhi, ukaona ameamka asubuhi anasimamia watoto waende shule. Ukaona mwanaume ameamka asubuhi anaweza kusema piga rangi hapa, badilisha ukuta hapa. Yesu wangu, huyo mwanaume kama unaye, mafungo haya ya Kwaresma muombee, muombee vibaya mno. Shetani hataki kumuona, atachinjwa mbele yako ukimuona. Ikiwa wewe ni mwanamke, ni mtoto wa kike, kule ulikotokea kwenu unamuona una kaka yako. Kama Rebeka anasema Rebeka alikuwa na kaka yake anaitwa Laban. Yaani ukiona unaangalia nyuma unakuta kuna kaka yako, yani kaka yako ambaye ni mwanaume responsible husband, responsible brother, responsible, mtu ambaye anabeba majukumu, mwanaume anayeweza kuwasha gari siku ya Jumamosi au weekend akaenda kwenye viwanja, mashamba, anaweza kuotesha hata mti. Yaani ukiona mwanaume wa namna hiyo, please, please, popote pale duniani ni wa thamani kuliko dhahabu ya Ofiri. Balaa ni kwamba wapo wanaume ambao ni very responsible, wenye akili, waliobakia wachache duniani ambao hawapo ni dhahabu. Alafu ameoa mwanamke bomu, ananuna kuanzia asubuhi mpaka jioni kama puto, na kila saa ananungunika, naomba uniletee yani unamsumbua mwanaume ambaye ni responsible. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Nilisoma katuni moja anasema mimi mume wangu kila siku yuko busy, anasafiri, anahangaika na biashara, hangaiki na mimi. Alafu kwenye ile katuni mwanamke mwingine akamwambia naomba unipe namba yake. Give me that phone. Nipe namba yake. Manake haujui namna ambavyo ni wa thamani huyo mwanaume. Hujawahi kujua. Na hata wengine mmeamka asubuhi ya leo kitanda kimoja, wala yani hata huelewi alivyoamka wala alivyooga wala alivyovaa wala alivyoenda kazini. Wewe uko gubi gubi unakimbizwa na mbilikimo kwenye usingizi na vibwengo. Haujajua. Tupe namba yake kama amekushinda.